Okay, sasa leo asubuhi nilikuwa nafuatilia sherehe ambayo ilikuwa imeandaliwa huko Ikulu. William Samoei Ruto akiwa anaongoza cabinet secretaries, Salim Mvurya wa sports, wa interior Kipchumba Murkomen, PS Raymond Omollo na viongozi wengine. Baada ya timu ya polisi, nazungumzia Police FC, kubeba kikombe cha Kenya Premier League msimu huu. Na Murkomen amenishangaza sana, yaani the way hawa viongozi wa UDA huwa wana assume and wanataka tuone things are just okay, inashtua, inashangaza sana. And sometimes kuna wakati walisema eti baada ya Gen Z kufanya maandamano ya kwanza round one, niliwasikiliza wakisema eti kulikuwa na shida ya communication, ni kama hawakuambiwa na nini na vitu kama hivyo. I remember Rigathi Gachagua akifanya press baada ya Ruto, baada tu ya maandamano ya kwanza, Rigathi kawa anasema NIS, hawakumwambia William Samoei Ruto ukweli, and I'm like there are some things ambazo sio lazima mtu ambiwe. Kama sasa hivi nashangaa kuona mtu kama Murkomen anamwambia president live kabisa hakuna shida. Yaani kwanza watu wanadhani kuna crisis upande wa ulinzi, lakini there is nothing wrong, mambo yanaendelea vizuri. Yaani mpaka mimi mwenyewe nashangaa jamani, hivi ni vitu vya kuona. Alafu sasa shida yangu kubwa ni kama Ruto anaamini kitu ambacho anaambiwa na kina Murkomen. Ruto mwenyewe anatakiwa kuona apart from NIS, apart from hata hawa kina Murkomen na kina sijui DCI, sijui kina nani hawa, there are some things ambazo Ruto anatakiwa kuona mwenyewe, hata hafai kuambiwa. Sawa, lazima aambiwe kwa sababu wale nao wanaifanya sasa kiundani, but yeye ambao anaona juujuu ni gani? Mr. President, wewe umekaa kwenye ofisi, of course kuna watu wanakuzunguka, una mitandao ya kijamii, Wakenya wana comment nini? They are the same same people ambao wana uwezo wa kuingia kwenye mtandao na kucomment kwenye post zako. Unatakiwa tu kuona dalili kwamba things are not okay. Hata kwenye idara ya ulinzi, maafisa wa polisi wamekuwa wakifanya vitu vya ajabu, lakini Murkomen anasimama mbele yako na anakuambia mambo yanaendelea vizuri. Nimeshangaa sana, nimeshangaa sana na Murkomen, and hii nataka nikuonyeshe hiyo video na vitu ambavyo anazungumza Murkomen, uniambie kama Kenya tunaelekea sehemu, kwa sababu mimi naamini tumepotea. But before that, kwanza kabisa hapa Double Updates huwa nina familia ya nguvu sana. Mara mbili kwa mwezi huwa tunashirikiana, tunakuja pamoja alafu tunaenda mtaani kusaidia watoto yatima. And jana nilipata nafasi na nikahudhuria Vilateg Children's Home ambayo inapatikana Dandora hapa Nairobi. And wakati nilipokea simu nilikimbia mimi mwenyewe nijionee jinsi mambo yalivyo, na pale nikapatana na mama ambaye pia ndo baba msimamizi ambaye analea hawa watoto anaitwa Zara. Na Zara kiukweli anafanya kazi nzuri sana, mimi nampongeza kwa kitu ambacho anakifanya, as much as sio rahisi, lakini ana deserve kupewa support. So ikawa ananiambia, mwanangu, shida kubwa ambayo unapitia hapa ni chakula. Hawa watoto kama unavyoona, mimi ndo nawalea, mimi ndo nawasaidia, mimi ndo kila kitu, and pia nategemea watu ambao sometimes wanaweza wakajitolea wakaleta manguo, wakaleta chakula, wakaleta nini, na watoto wanaendelea kuishi. Wakifika miaka 18 wanachukuliwa vipande ID, wanaenda sasa kupambana huko nje, lakini wakiwa hivi wadogo lazima wapewe support, lazima wasaidiwe. So mama akaniambia kwa upande wa chakula, kama tunaweza tukapata kama team Double Updates, namna ambavyo huwa tunafanya omena, mchele, mahindi, sukari, mafuta ya kupika, pampers, tissue, sanitary pads, file. Huko hakunaga mambo ya gesi ndugu yangu. Huko ni kuni tu, kwa sababu hela ya kurefill gesi ambayo inatumika kupikia watu zaidi ya 60 sio rahisi. By the way, hapo kuna watoto zaidi ya 60 and wana historia tofauti tofauti. Mnaelewa Children's Home namna mambo yalivyo. Kuna wengine waliokotwa, kuna wengine and mimi niliona sidhani kama ni dhambi, sidhani kama tutakuwa tumefanya makosa kama tutashirikiana ili kuwasaidia hawa watoto. So kwa sababu nilitaka kila mtu tusafiri nao au naye kwenye safari hii ya kusaidia hawa watoto, nikaona kupitia details ambazo zipo kwenye screen tufanye challenge ya 20 bob. Only 20 bob. Nilifanya hivyo kwa sababu sitaki wengine wakae kando. Of course kuna watu mara nyingi wanatamani kushirikiana na sisi kwenye hii Double Updates family, but waga hawana uwezo, si ndio? I understand mambo sio mazuri vile, so nikasema 20 bob challenge tutasaidia, tutapata kitu hata kama ni kidogo, mimi nina uhakika itasaidia. And Jumapili mimi naomba Mwenyezi Mungu tufanikiwe, tuwapelekee hivi vitu: Pampers tissue, sanitary pads, firewood, mchele, mahindi, sukari, mafuta ya kupika, omena, yani vitu hivyo ambavyo wanaweza wakatumia kwa maisha yao ya kila siku, si ndio? So kindly naomba tushirikiane, tusimame na hawa watoto. Ni kujitolea tu, yani hapa kama mtu ameguswa ndo anafanya, hakuna mtu ambaye analazimishwa, ndugu zangu. And mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. Mimi huwa ninasema sisi kwenda kwa watoto yatima au watoto walemavu hatufanyi hivyo kwa sababu tuna hela, lakini tunafanya hivyo kuwapa pia hawa watu ambao wanasimamia hawa watoto nguvu, kuwapa nguvu, sio kwa maneno tu kwamba mnafanya kazi nzuri, lakini kama tunaweza tukafika pale na hata sukari tu, hata kama ni unga, hata kama ni nini, hiyo ni boost kwa upande wake na inamsaidia kuendelea kukaa na watoto, kwa sababu sio wengi tunaweza tukafanya kitu ambacho Zara anafanya. Kwa hiyo kindly let's do that kupitia details ambazo zipo kwenye screen, and naamini by Sunday tutakuwa tumepata kitu kidogo ambacho kitawasaidia hawa watoto kwa muda fulani. Asanteni so far kwa wale ambao tayari wameshafanya hii challenge ya 20. Juu ya 20 inaruhusiwa, chini pia inaruhusiwa. Chochote ambacho utapata, mimi naamini hawa watoto watafurahia sana. Now let's continue. Nimemsikiliza Murkomen mpaka nikashtuka. Naomba utazame hii video uone picha ya kitu ambacho anazungumzia.
Lastly, let me say this, that, Your Excellency, if you listen to the conversation that is happening across the country, you would imagine that there is a crisis in the National Police Service. Let me tell you, Your Excellency, this is one of the most professional police service in the continent. The most. And I am saying that because Kenya is the country that has the most difficult political environment to operate as a police officer. Political and constitutional. On one hand, the police are extremely constricted on what they can do and not do when it comes to managing public and making sure there is law and order. On the other hand, you have a population and particularly political leadership that is very belligerent in terms of supporting the work of the National Police Service and the police officers. So in this very difficult environment, the police are caught between a rock and a hard place. And in the circumstances, the police officers have made a decision whether they will side with their country or they will allow irresponsible political actors to spoil the country. Your Excellency, these police officers, having for the short period of time I've served in this ministry and having visited them in the northern part of the country, the Kerio Valley region, where maintaining law and order, and different parts of this country, you realize that despite the difficult challenges, economic situation, facilities that they have, they are the most patriotic lot in providing law and order in our country. And Mr. President, if you hear the people who are speaking now about we want to come to the streets, we want to do mandamano and so forth, Your Excellency, you wonder what is the exact reason. You look at the reasons that have been provided. There have been situations where, unfortunately, in the course of this providing law and order, one or two unfortunate incidents have happened and the law has been able to take its course. But you will find that despite that process, you will find people who are looking for every reason to come to street and to cause mayhem and to stop people's businesses. And then the police officers are sitting every day simulating how they will be able to stop these people. Your Excellency, the most unfortunate scenario happened last year at around this time on 25th of June. And in that situation, Parliament was invaded. I have spoken to ambassadors from other countries when they come visit, and I've said this. In UK, for example, if any person just tweeted or posted a post on any social media to say they will be visiting Buckingham Palace, or they will go to 10 Downing Street, or they will be going to Parliament, Your Excellency, nobody will wait for them to come to the street. They will be picked from their own houses and they will be charged. I have lived and studied in the US. I have even attempted to visit White House because there are days they are allowed to visit.
If a citizen of America in any state, however far from the Washington, D.C. is, was to write in their social media that let us go and invade White House, Your Excellency, the Secret Service would pick them from their homes. It is only in Kenya where a citizen will say they will invade parliament, they will invade the judiciary, they will visit STATEHOUSE, and they still walk scot-free, not charged. And even when they are taken to court, Your Excellency, they will be released on, and they are told you can just go home for free. Kenyans need to appreciate that it is important to have the discipline that these men and women have. It's important to protect your nation, and there is nothing so good than living in a country that is so peaceful that we can come here to celebrate a team that has won a cup like it has happened. And Your Excellency, we want to promise this, that these men and women will be supported from our ministry 100%, Your Excellency, to maintain law and order. And we have received a notice from some of the political actors who, Your Excellency, not just few months ago, they were standing where I'm standing. They were defending law and order. They were standing against the chaos. But Your Excellency are sitting now planning, buying machetes and rungus, trying to distribute to young people to cause violence in town. And they want us to sit here, fold our hands, and say that that is an Article 37 of our Constitution. Your Excellency, the national police and our police officer must be ruthless in dealing with such criminals, because we want this country to be a country of law and order, not a country of chaos, so that all of us can be able to thrive in this nation. Young people in this country don't deserve to be running battles in the streets. They deserve to be playing football like this young. These are their generation. These are their colleagues. We want to give them an opportunity to grow. It is not an opportunity to be used by political actors to cause violence. Lastly, I want to say, Your Excellency, in the ministry we are ready to meet the families of those who unfortunately, Your Excellency, suffered as a result, lost their children as a result of these political acts. Your Excellency, it doesn't matter what happened. From a human perspective, we are ready to meet their families, have a conversation with them, and see what else we can do to support them. Your Excellency, our doors are open. And I am sure even your door is open, and the door of the IG is open for us to meet with those families. We want to ask those political scavengers to keep off and allow those families to visit us and let us have a conversation with them to see how best we are going to help them to move forward. I thought I should raise this statement here because sports is supposed to unite this country, and our police have succeeded. They have just won the Premier League the other day. They don't deserve... Sorry, Your Excellency. They don't deserve to have, after winning the Premier League, these men and women don't deserve tomorrow to wear helmets and go and run in the streets. They deserve to celebrate, Your Excellency, in an environment of peace. And that's why I thought I should be able to say this. Otherwise, we are ready and we are prepared to make sure that our country is safe. Your Excellency, we saw those many, many remarks. It is
Murkomen anasema eti hakuna shida kwenye sekta ya ulinzi. Na hivyo vitu ambavyo maafisa wa polisi wamekuwa wakifanya, ndio maana kumbe wanakuwa protected. Yaani hata baada ya kifo cha Albert hawezi akaongea kwamba there was something going on ambayo kidogo ndo tuliona maafisa wa polisi hawa, yani wanatetea maafisa wa polisi 100%. 100%. And I told you very well, watazamaji wangu, Wakenya wenzangu, popote pale mlipo, there is nothing like opposition leaders kuleta goons town. Hiyo sahau. Mimi nataka nikuulize, goons wanakuja kuharibu town, si ni ukweli? Kazi yao ni kuharibu. Goons wanakuja kuharibu town. Maafisa wa polisi wanatembea na hawa goons. So how comes? Yani inakuwaje, inatokeaje maafisa wa polisi wanaanza kusupport mtu kama Gachagua ili aharibu maandamano? Okay, Gachagua naye anapata nini wakati anaharibu maandamano? Wakati yeye mwenyewe anaandamana each and every day. Yeye mwenyewe si anafanya maandamano kila siku? Or wewe kitu ambacho Rigathi anafanyaga ni nini? Si huwa ana protest. But kwa hiyo njia, Ruto must go, Ruto ni mwizi, Ruto ni nini? Huwaga anafanya maandamano yake special. So Rigathi analetaje goons town aharibu vitu? The same same thing ambayo ilikuwa inafanyika nyuma. Raila angefanya maandamano, oh, wameleta goons, wameharibu vitu. Okay, na kama opposition ndo wanaleta goons, then polisi kwa nini wasiwashike? Kwa sababu hawa goons wanaharibu biashara za watu ambao hata wengine wao hawafanyi maandamano. Now, which is which? Gani ndio gani?
Mpaka leo goons wanaonekana kwa kamera live town pale wakiingia, wanataja mpaka governor, wanataja sijui nani wale goons. Eh? So mnataka kutuambia mmeshindwa kukamata hata mmoja, awaambie walitumwa na kina nani? Acheni mambo yenu. Unajua kuna ukora nyingine au zingine ambazo hata hatutaruhusu by the way. Yaani kuna vitu hatutaruhusu kabisa. So mtuambie ukweli, mtuambie tu ukweli kuhusu kitu ambacho kinafanyika hapa. What's happening? Eh? Hamwezi mkatuambia kwamba hey, jamani, hapa sasa kitu ambacho kinafanyika ni kwamba sisi tuko vizuri, eti kuna marungu zimetengenezwa, zinaletwa na mtu fulani fulani, opposition wanataka kuharibu. Yaani mnasema nini bwana? Ni nini hiyo mnasema? Okay, Murkomen is talking about those people ambao walikuwa kwenye serikali, ambao walikuwa sijui wanapigania nini na nini. So wako nje sasa hivi wanapigania. That's how politics is. Hata wao wakati walikuwa kwenye serikali walikuwa na support, walipotoka wakaanza kupiga uhuru. Just the same thing. I'm not saying that wale ambao wako kwenye opposition ni watu wazuri, but again, wao vitu ambavyo wanazungumza kuhusu opposition does make sense. Ni vitu ambavyo havikutani kabisa. Eh? Sio kama tunaelewana. So wasituchezee. I think wameona namna ambavyo watu wako serious na swala la maandamano ya June Wednesday ni kama madakika tu mchezo uanze. Hatutaamini mambo ya oh sijui nini nini sijui. Mna mipango na mmekuwa mkitishia watu. So unaona Murkomen anasema polisi lazima wawe ruthless. So inamaanisha hata polisi wakifanya kitu they will just support. Hawasemi hata polisi anafaa kufanya hivi, afanye hivi, afanye hivi, asipofanya hivi inakuwa ni hivi. Hata hawazungumzii. Why? Ask yourself why? Kwa nini hawafanyi hivyo? Kwa nini wao hawataki kufanya hivyo? Kwa nini wao hawataki kuzungumzia mabaya ambayo maafisa wa polisi wanafanya? They can't just be 100%, they're doing whatever the people are requesting. Yani there is no way utaniambie kwamba eti hivyo ambavyo wanafanya ndio wananchi wanataka au wameulizia. Hapana, no, haiwezekani. So tunasubiri kuona what they will do. Of course wako na plans and there are some things ambazo wanapanga ambazo pia hatutaruhusu. But kitu kimoja ambacho nafahamu ni kwamba Ruto, kama utaendelea kufanya hivyo vitu, goons, maafisa wa polisi, tear gas, kama watakuwa ruthless ambavyo wanasema, then kumbe uadui utaendelea. And basi wataua watu wengi, that's what I can say. And hiyo ni minus kwa upande wao, sio hata wasidhani eti ndo sasa ndo kupiga hatua. I don't think. Kwa upande wangu mimi I don't think. Muona reaction jinsi ilivyo, muona namna ambavyo wananchi wanasema, so shauri yenu, ole wenu. Hapa chini kwenye sehemu ya comments niachie maoni yako. Unazungumziaje maandamano, unazungumziaje reaction kutoka kwa upande wa serikali? And kitu kikubwa zaidi, wewe ambaye bado hauja subscribe, make sure una subscribe kwa sababu kuanzia kesho, in fact kuanzia leo mambo yatakuwa mengi sana na watu mtaona namna vitu vitakuwa. Kwa hiyo unatakiwa kuwa karibu na data, unatakiwa kuwa karibu na simu yako, kompyuta, njia yoyote tu ambayo unafuatilia Double Updates, unatakiwa kuwa karibu sana. So subscribe, hiyo ndio itakupa nafasi ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Pia unaweza ukashare channel hii hapa kwa watu wawili watatu ambao wanaweza wakaenjoy uchambuzi wa siasa kwa lugha nyepesi kabisa. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.
Bana, let us abandon cowardice and whisper no more. Today we speak boldly like men who have swallowed the sun and fear no darkness. Eh? This very government had 12 months of uninterrupted grace, an entire revolution of the earth around the sun. They had time, resources, power, and the mandate of the people. And what did they do with it? Eh? They mocked us. They laughed in our faces while extending their middle fingers like empires do to peasants. Eh? Instead of leadership, they invested in silence, not by solving problems, but by purchasing the loudest and empty debates amongst us, bought not with gold, but with scraps. They thought that if they could bribe the noisemakers, the storm would come. But how do you silence thunder by buying the wind? Eh? Who in their right mind attempts to stitch the anus when the stomach is dancing with violent diarrhea? It will not hold, it will explode. To gini koro osekuot wing. The wind has blown violently, mercilessly, and now the hidden anus of the chicken is fully exposed and there is no more shame left to hide. And for those saying that they are now in government, let them hear this loud and clear.
Eating three meals a day is not development, it is not prosperity, it is not freedom. It is merely the temporary illusion that the fire hasn't reached your house yet. But it is coming, and when it does, may your full stomach not slow you down, and may your feet not leave you behind when the people begin to run. Uwinja maber.